Umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umejikwaa wapi? Limadha sarat hadhihi al-umma dhailan lighairiha, kwa nini umma umekuwa mkia? Tulipokiacha kitabu cha Qur'ani ni sehemu ya mwanzo ambayo tumejikwaa. Umma wa Kiislamu umejikwaa ulipochukua Qur'ani wakaiweka nyuma. Ulipopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'an, badala ya kufanya kama ni kiongozi wa mambo yao ya uchumi, mambo yao ya kimalezi, mambo yao ya kimaendeleo, ni kitabu cha baraka. Mtu ana duka lake, mambo haendi vizuri, asomewe Qur'an. Mtu ana mgonjwa wake haponi, asomewe Qur'an. Lakini hakikufanya Qur'an ni kitabu cha maisha. Kalimu Rahmanu Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam alionea wivu umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini ima tuseme kwamba huwa umma ulionewa wivu sio sisi, lakini wallahi la, ni sisi tuna vitu tumevipoteza ambavyo ndio sababu vilivyonyanyua wenzetu tukaanguka sisi. Umma umejikwaa ulipopoteza udugu. Udugu ni neema kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja ndani ya Qur'ani. Kataja neema nyingi, kataja neema mbili kwa jina. Neema ya udugu akaitaja ni neema kwa kuitaja. Qala Allahu Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Ukhuwa. Waislamu walipopoteza udugu wao wakapoteza vitu vingi. Quwwatuna al-aqdiyya, tumejikwaa kwenye upande wa kiitikadi. Leo kuna mabango ya wenyewe waita wataalamu na namba zao za simu na wanaheshimiwa. Mwingine aitwa babu, mwingine aitwa nani, na kila mmoja unayemuona ana babu yake wa kuweza kumfungulia ulimwengu wa ghaibu. Ukipita kwenye mabarabara utakuta kuna vitu mbalimbali, kuna mikate imetupwa, kuna nazi zimevunjwa, kuna mafushofusho yamemwagwa. Na lau kama ingelikuwa umma una itikadi sahihi, hawa watu wasingekuwa. Muislamu akipoteza itikadi anapoteza utu. Niambie, kipindi cha nyuma kilichopita kidogo tu, ilikuwa mambo ya kusaidiana, ilikuwa ni mambo ya kawaida mno. Mtu akiwa na usafiri wake wa baisikeli, akiwa yuko peke yake, akimwona mtu atembea kwa mguu atampakia. Hivyo yani, huruma barabarani wala mtu humjui. Sasa hivi kama huna hela usipande baisikeli ya mtu. Ukionekana barabarani ni dili, ni maslaha ya mtu. Utakuwa naangalia angalia nyuma kwamba atakupakia bure, hamna. Utu haupo. Na maadamu umma ukipoteza utu hauwezi.
Elimika na MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.